Ninashukuru pia familia hii kwa kutukaribisha wote. Mmetukaribisha familia ya Mama Daniel. Lakini Biblia inasema kabla mjaanza lolote lile tunapaswa kuomba. Kwa wacha niombe, alafu tuone Mungu ashuke na atupe kibali katika yote atakayozungumzwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakutukuza kwa sababu wewe ni mwema kwa maisha yetu kila napoitwa leo. Tuko mahali hapa chini ya paa hili. Wewe ni mtakatifu, wewe ni Mungu wa Israeli, hujawahi shindwa. Uligawanya bahari ya Shamu, ulikausha mto Yordan. Hata sasa Mungu unaweza kukausha machungu yaliyo ndani ya mioyo ya watu. Katika jina la Yesu ninakualika Bwana ushuke kama ulivyoahidi ya kwamba walipo watu wawili au watatu wamekutanika kwa jina lako, nawe Mungu utakuwepo katikati yao. Baba, ninakusihi ushuke mahali hapa saa hii, ushuke Bwana, shuka Bwana, utuongoze Mungu, kila tutakachokinena kiende na wewe. Tutakapoongea Bwana, mazungumzo yetu ya kutukuza wewe, tunahitaji tuanze na wewe na tumalize na wewe Bwana. Tuatamie katika jina la Yesu, tukuone wewe Mungu, wewe uliye mfalme wa utukufu ujao, usimame kati yetu sasa katika jina takatifu la Yesu Kristo, amen. Kama nilivyosema, ninashukuru sana kwa kutukaribisha ndani ya nyumba hii. Kama nilivyosema, familia ya Baba Esther, Mama Esther na kwa ujumla sisi, mimi kama mchungaji nimeongozana familia ya kina Daniel, niko na Mama Daniel. Daniel, tumekuja kwa jambo moja tu, kulingana na matukio hapa yaliyotokea hapo nyuma, matatizo yaliyojitokeza, wote tunajua mmekuwa kwenye wakati mgumu sana, lakini kuna kitu kikubwa sana tangu kifo cha Esther. Daniel kijana wangu amekuwa hana amani, mtu wa kuweweseka, kupata shida. Sasa hivi nataka azungumze kitu kwa ajili yenu. Kuna jambo nataka kuzungumza kwenye familia hii. Kwa kuwa mmetupokea, ninaamini pia mtamsikiliza. Karibu Daniel. Karibu Daniel.
Asante baba.
Wako tayari kusikiliza familia. Zungumza. Usifiche chochote, ongea kila kitu. Wako tayari kusikiliza.
Nashukuru baba mchungaji. Asanteni wazazi wangu. Najua nimekosea sana. Nimetenda kinyume kabisa na vile ambavyo nilitegemea ingeweza kutokea. Nasikitika kusema kuwa kuna siri ambayo ilikuwa inagubika kati yangu mimi na Esther. Mimi na Esther tulikuwa wapenzi.
Ah ah. Unaona eh? Unaona eh? Haya. Sawa. Anzai hakuna. Mimi najua tu. Eh. Wewe si unaifaa mjanja, lakini mimi nikinania usianze kulalamika, usianze kulialia, oh, sijui nini mimi mchokozi sijui na nini. Sitaki bwana. Lakini Esther, hivi unaonaje weekend hii tukaja tukafanya discussion nyumbani?
Eh?
Kwa sababu Jumatatu tunaingia kwenye mtihani, kwa hiyo tukaja nyumbani tukafanya discussion. Pia mama mdogo nitamwambia tupikie chakula kizuri kile unachokipenda. Jumapili tunaenda kanisani, Jumapili jioni tutaangalia inakuwaje, alafu Jumatatu tunaingia darasani tukiwa tumechangamka.
Umesahau eh? Kanisani tuliambiwaje? Mwanamke mwanaume, hasa wakiwa na mahusiano, wakikaa pamoja kuna kitu kibaya kitatokea. Sasa unataka mimi niende eti nije kwa, alafu siku ile uliniumiza kama nini, nilivumilia tu. Unajua nilifanyaje?
Eh?
Nilienda nyumbani, kumbe nikamkuta mama akaenda hajajua chochote. Eh. Alafu nataka leo niende tena.
Pole. Pole. Ah, basi hatutofanya tena kosa hilo. Kwa hiyo unataka tuambie na kina Susan waje tudiscuss wote.
Nini?
Kina Susan waje wao. Tukiwa wengi si inakuwa safi, tudiscuss wote. Eh?
Mimi unajua Esther, napenda sana wanawake ambao ni mwanamke
Wanawake.
mwanamke no mwanamke.
Wanawake.
Napenda mwanamke. Narudia tena, napenda mwanamke ambaye anajitambua na pia ana misimamo. Yaani kwa kweli napenda sana. Na wewe ni miongoni mwao.
Kwa hiyo unaniahidi kwamba utanipenda hata kama hatujafanya sex?
Ya, nitajitahidi kufanya hivyo.
Watu wanatuangalia umezubaa.
Ah, wewe hapo ndo unanizubaisha.
Nani kati wewe? Mbona unywi sasa? Nitakunyang'anya.
Ah, si wewe hapo mambo yako. Ah, sasa nini sasa? Nakunywa.
Wewe utoto huo.
Unataka nimalize hadi baadaye unidai. Nikulipe.
Hapana Baba Esther.
Ngoja mume wangu, ngoja.
Hapana.
Mume wangu subiri kwanza. Utajiumiza bwana.
Unajua mimi nimeingia gharama
Ngoja kwanza mume wangu.
Sikiliza.
Baba Esther.
Baba Esther, hapana.
Baba Esther, ngoja kwanza jamani.
Muogope Mungu.
Sikiliza kwanza.
Hapana, hapana, usifanye hivyo.
Mume wangu nisikilize
Hapana, hapana.
Nakuheshimu sana.
kwanza.
Yeye anajua mimi nimeingiza gharama shilingi ngapi huyu?
Mimi nakuheshimu. Samahani.
Mbona ananichapa mama kijinga mimi?
Najua umeumia mume wangu.
Wewe unajua mimi wa mchezo.
Hebu usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Hapana.
Utajiumiza mguu mume wangu, hebu jihurumie na wewe.
Wewe mchezo wewe.
Baba Esther.
Hebu ngoja kwanza jamani.
Baba Esther, mbona hivyo?
Niache.
Jamani.
Mbona hivyo Baba Esther? Mbona hivyo?
Mtoto mshenzi kabisa.
Mbona hivyo?
Najua umeumia, hebu subiri kwanza mume wangu hapa.
Mbona hivyo?
Niachie pasta, niachie.
Naelewa, lakini mbona hivyo?
Achia.
Hapana. Mheshimu Mungu. Nisikilize kama mchungaji, nisikilize.
Pasta, unajua nimeingia gharama shilingi ngapi mwanangu?
Ndio mume wangu basi acha.
Analeta pumbavu mimi huyu.
Msikize pasta kwanza, msikize pasta mume wangu. Sikiliza basi kwanza jamani.
Anaweza kuleta pumbavu. Mshenzi. Anaweza kuleta pumbavu mimi huyu. Mshenzi kabisa wewe.
Baba Esther,
Wewe mshenzi wewe.
Mume wangu utajiumiza, lakini utajiumiza jamani.
kama mambo yote yangekuwa yanaenda hivi isingekuwa hapana, mambo hayaendagi hivi.
Hebu kaa chini basi.
Baba Esther, mambo hayaendagi hivi.
Mheshimu hata huyo pasta basi mume wangu.
Hivi. Please, muogope Mungu.
Mshenzi huyu.
Basi natulia sasa, tulia bwana tayari.
Msikilize Mungu. Baba Esther, msikilize Mungu. Wakati mwingine tunahitaji kumheshimu Mungu kwa kila jambo. Tunahitaji tumheshimu Mungu. Huyu amekuja kuomba msamaha. Hajaja kutafuta ugomvi, amekuja kuomba msamaha. Na ndivyo Biblia inavyosema, tutafute amani. Kwa nini unakuwa mkali hivi, unataka kumpiga kijana? Msikilize. Msamehe, msikilize. Ni kweli inauma, ni kweli inauma. Unajua ni kweli umefiwa. Kila mtu anajua kwamba umefiwa na binti yako. Lakini Mungu anaweza akafanya jambo katika maisha yako, Mungu akareplace eneo lile. Ni kweli inauma, ni mtoto amekufa, lakini huyu kijana ni kama mwanao. Msikilize, msamehe, usifanye hivyo. Mama amekuja na mama yake Daniel. Msikilize, wanataka kusema nini? Biblia inasema samehe 7 mara 70. Lakini Biblia inasema pia kama Mungu angeliangalia makosa yetu, nani angesimama? Waza mangapi umekosea, Mungu amesamehe. Yesu alikufa msalabani, kaangikwa msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini sisi si wenye haki sana. Ndio maana tuko hapa, tunataka amani na msamaha. Mama Daniel anataka kuzungumza. Msikilizeni, msameheni. Daniel ni mtoto wenu. Mama Esther, Mama Daniel, karibu uzungumze.
Ndugu zanguni, mimi nawaomba tuyamalize haya. Huu msiba mimi umenigusa sana na nimeumia sana, lakini ni kwamba tulikuwa tumeshika kikombe na kile kikombe kilikuwa ni cha udongo, na kikombe cha udongo hakiwezi kuhimili vishindo. Matokeo yake kimedondoka na kimepasuka, na hatuwezi kukiokota tena kwenda kukiweka kabatini. Na maana tukikiweka kabatini kinaweza kikavuzuru na wengine au kikawakata na wengine. Mimi naomba Mama Esther na Baba Esther, ndugu zanguni, naomba turudishe moyo nyuma. Haya yote tumwachie Mwenyezi Mungu. Nimekuja kuwaomba, naomba mnisamehe wazazi wenzangu.
Mama, nakusikia. Ningependa kusikia neno Kutoka kwa Mama Esther. Mama Esther, Mama Daniel ameomba msamaha. Wewe ni mama umeokoka. Hebu jaribu kumsikiliza mama mwenzio anasema nini.
Mchungaji, nashindwa kuongea mimi, siwezi kuongea.
Najua ni uchungu.
Najua nautafuta sana uso wa Mungu, najua, lakini inatuma. Esther ni mtoto wetu, nalijua hilo. Ni binti yetu, ameondoka mbichi sana. Tulitamani kuwa naye. Kitu ambacho kinauma ni kwamba aliyesababisha ni mtu ambaye tulikuwa tunamlea kama mtoto wetu. Kibinadamu tu wewe unajisikiaje? Kibinadamu tu kama ungekuwa wewe.
Najua Biblia inasema tunajua.
Inaniuma jamani. Nafahamu hilo. Najua neno la Mungu anasema kwamba samehe 7 mara 70. Na ni kwa vile tu sisi, mimi na mume wangu, tunautafuta sana uso wa Mungu, vinginevyo tusingeweza. Hakuna mtu ambaye anaweza jamani. Sawa, kwa niaba mume wangu tumewasamehe, sawa.
Asante sana. Biblia inasema ni vizuri ndugu akikaa kwa pamoja, tena kwa umoja, kwa amani, vita kapusa tena. Wacha nimshukuru Mungu kwa kifupi kwa ajili ya moyo wa msamaha. Asante Yesu kwa sababu ya familia hii. Wewe Mungu unatoa unapopenda na unaweka unapopenda. Wamebaki na pengo kubwa kwenye familia, wameondokewa na mtoto wao. Lakini Bwana, ninaomba ukachipushe, chipusha faraja nyingine, wachipushie mtoto. Ikiwa kwa Ibrahimu uliweza kuwapa mtoto, Ibrahimu na Sara wakiwa katika hali ya uzee, naomba Mungu uwape faraja. Walimwona Esther kama mtoto wao wa pekee. Bwana, ninaomba kwa sababu ya familia hii, wape neema, wape faraja, chipusha kitu kipya. Rakataposha ta heri na mama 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 sitokoposa ta. Baba, simama, onekana kwa familia hii, wape amani wote Mungu, moyo wa umoja na kuwabariki katika jina la Yesu, amen. Mahali ni pazuri ndugu wanapoka,
Wanapokaa
wakipatana vema na wakipendana.
wakipatana vema na wakipendana.